Allahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV. Kwa majina anaitwa Omary Shehozatz. Leo hii tupo maeneo ya Vingunguti, mtaa wa Kidarajani. Tupo na dada yetu Ukhti Mwana. Tutapata kujua mengi yanayomhusu yeye na tasnia yake kwa ujumla, bila kusahau kipindi hewani ni On the Board the Live. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wetu, kuna wengine ambao hawakufahamu, ungejitambulisha walau kwa ufupi.
Kwa majina naitwa Ukhti Mwana, ni mwimbaji wa kasida nchini Tanzania.
Ni mwimbaji wa kaswaida nchini Tanzania. Umefanya kazi ngapi mpaka sasa hivi za kaswaida?
Kazi nilizofanya ni tatu ambazo ni za kuelimisha jamii, lakini ni mbili, lakini zipo nyingi ambazo nimewaimbia watu kwenye maharusi yao, huwa naimbia kwenye kuwaimbia kwenye kazi za kwenye harusi zao.
Kwa hiyo umebezi sana kwenye harusi ndio unaimba hizi kazi
Hapana, mi kote kote nipo.
kote kote unaimba. Kwa nini Ukhti Mwana huyu tunayemfahamu sisi si yule ambaye yupo kwenye matamasha anaenda kuimba labda Baitul Halali au katika matamasha mengine? Mbona upo nyuma sana, umejificha sana, kuna siri gani hapo?
Hapana, sijajificha. Kila kitu kinakuwa ni wakati, sijui umenielewa eh? Na ninachotaka tu kuwaambia au kuwatoa hofu mashabiki zangu na watu wote kwa ujumla ambao wananiangalia kwamba wategemee mazuri huko mbele, yaani wataniona sana kwenye matamasha mpaka watanichoka.
Kuna video moja hapa kati hapa imetoka ya Bida nani yule?
Asma Kipepeo.
Asma Kipepeo. Umeigiza ni kama wifi, si ndio? Na pale ulivo act ni mtu ambaye yule wa mipasho mipasho. Wewe Ukhti Mwana ni nani? Ukhti Mwana ni yule ambaye tunamjua sisi au ni mwingine?
Bwana, labda nikwambie tu kwamba ile ni nimeact tu, lakini mi mwenyewe jinsi nilivyo ni mtu mmoja ambaye ni mpole sana. Sio kama najisifia, ni mpole kama tukiwa tunaishi vizuri, tunaelewana, na ambapo unanikosea nakwambia, yani ndio nipo hivyo, ila sivyo vile mlivyoniona kwenye video.
Wewe unajisimamia mwenyewe wewe ama kuna management ambayo wewe inakusimamia?
Mimi sijisimamii mwenyewe, nipo na management yangu, na management yangu ni Kamara TV kama unaijua, wakishirikiana na Kitalambo. Kwa hiyo hiyo ndo management yangu.
Tumekuona kuna ile hali ya wewe kuwepo karibu sana na Mtasha Crew. Unalizungumziaje ile wewe ni Mtasha Crew ama vipi? Maana tunakuona una ukaribu mno sana na Mtasha Crew.
Hapana, yani Mtasha Crew ni crew ambao mi naielewa sana kutokana na kazi zao ambao wanafanya, nazipenda, nazifuatilia kama shabiki yao. Ukiacha mi ni mwimbaji, lakini pia kuna watu ambao wanafanya vitu na mimi mwenyewe navipenda. Kwa hiyo Mtasha Crew kwanza ni crew ambayo inajielewa kwa kweli, na crew ambayo inakuja moto sana. Ndio maana unakuta mimi napenda na napenda kuwasupport, na sio wao tu, mimi nipo na support kila mtu ambaye nitaona anafanya vizuri na anahitaji support kutoka kwangu, basi namsaidia kama hivyo.
Ukhti Mwana umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Kwa nini wasanii wengi wa kike wa kaswaida mara chache sana kuona kwamba umeolewa? Kwa nini?
Hamna, inatokana tu na riski ya mtu, si unajua. Kama yupo kaka yako mwambie aje kunioa.
Mashallah, naona kuna fursa hizo zinapatikana. Swali lingine, msanii gani ambaye wewe amekuvutia kuimba kaswida?
Ni wengi sana, lakini wasanii ambao nawapenda, yani akiimba na kwa najisikia raha sana, yani sijui hata nisemeje. Yani siseme wengine wanaimba vibaya, hapana, ila Arafa Hussein ya shairi yake wakiimba wale watu wananifurahishaga sana. Japo watu wote pia nawapenda wanavyoimba kila mtu, lakini unajua kila mtu na kitu ambacho mwenyewe anapenda.
Mashallah. Kwa nini Ukhti Mwana huyu asiimbe vitu vingine? Kwa nini, kitu gani kimekushawishi uimbe kaswida?
Kwanza napenda kuwaelimisha watu. Sasa hivi Kuelewa kama jamii yetu sasa hivi, yani sijui hata nikwambieje, yani wengi kwamba kama kwenye mavazi mabinti wanakuwa hawataki kuvaa yani kiheshima, yani wanadharau wazazi wao vipi vipi. Kwa hiyo mimi nikaona si vyema nikaenda kwenye taarabu au nikaenda kwenye music nikasema niimbe muziki, hapana. Nimeona nije huku nielimishe dini yangu, yani nielimishe dini ya watu kupitia kaswida kwenye mambo ya dini.
Unalizungumziaje ili swala la Mzee Yusuf kwenda kwenye alikuwa kwenye taarabu, akatoka kule akaja kwenye kaswida, akatoka akarudi kwenye taarabu, anarudi mjini kwa Kiswahili wanasema. Vipi, unalizungumziaje ili swala?
Da. Kwa kweli mimi sina la kusema kutokana na nini, unaambiwa siku zote usimhukumu mtu, Mungu mwenyewe ndo ambaye anahukumu. Kwa hiyo hilo tumwachie Mungu tu.
Unatamani uimbe na nani ambaye yupo kwenye fikra zako?
Mimi yoyote tu natamani kuimba naye, yani tena haswa yaani mimi waimbaji ambao wako chini yangu ndo napenda kuimba nao, kutokana kama mimi labda kuna watu sasa hivi wananiona wengi, sijui umenielewa. Yaani wale ambao ni wadogo mimi ndo napenda kuimba nao sasa hivi. Japo mimi sio kama ni mkubwa sana, ni msanii mkubwa hapana, ila napenda wale wa chini kabisa ambao hawaonekani, mimi ndo niimbe nao ili watu wawaone, kasida zizidi kuenea hapa Tanzania na nchi za nje huko. Kutokana leo hii nyimbo zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Watu yani kila ukipita sijui Diamond nani nani wanasikika. Kwa hiyo napenda kuimba na watu wa chini na wa juu pia, yani yoyote ambaye atakuja atataka kuimba na mimi niimbe naye, ili hizi kasida zetu, yani kila mtu akipita barabarani huko, iwe mtoto nani, wanaimba kaswida na sio muziki tena.
Ni yapi matarajio yako kwa sasa hivi?
Matarajio yangu makubwa, yani nina matarajio makubwa sana, mengi mengi sana sana sana. Nikisema nianze kuelezea hapa, yani nitashinda hata kesho. Ila tu kwamba watu watarajie mambo mazuri kutoka kwangu. Najua watu wana hamu sana na mie, wengi sana wananiambia nipo kimya, lakini insha Allah kwa uwezo wa Allah, ambao wanatamani wanione nimetoa kazi nyingine wataona, ambao wanatamani kuniona kwenye matamasha nikiperform wataniona. Yaani ambao, yani yale mambo ambao wananiambia sio kama siyaoni, nayaona na nayafanyia kazi. Na insha Allah vitu vizuri vitakuja insha Allah.
Kwa ukimya wako ulikuwa unajipanga kutoa kazi nyingine.
Ndio, sio kazi nyingine, ni kazi yani sio kazi moja tu, zipo nyingi tu insha Allah. Kikubwa dua, kuombeana tu uzima.
Unaelezaje Big Family kwa ufupi?
Big Family ni vijana ambao wanakuja moto sana kuzungumzia, yani sasa hivi watu ambao wanakuja moto sana kwenye hii tasnia ya kasida ni Big Family. Kikubwa ambacho nataka kuwaambia kwamba waendelee kushirikiana na kufanya mambo mazuri zaidi ya hapo. So sasa hivi hapa kwa walivyoonekana nini, wasidelay wakaona kwamba ndio tushakuwa masuperstar tena, tusitoe kazi nyingine au hivi, hapana. Yaani ndo wazidi kupambana ili kasida zisikike na watoto, watu wote wawe wanaimba kasida inshallah.
Ukhti Mwana, tunataka tukusikie kidogo, angalau kwa ufupi kasida zako, miongoni mwa kasida ulizozifanya, tusikie unapoimba angalau. Maana kuna watu wanatamani wakusikie, una muda mrefu sana haujakuwepo kwenye game la kuimba kasida. Kwa hiyo mtupe adha kidogo.
Ni huzuni ya moyoni kufiwa na mweza mwema, najua ukutamani aondoke alowema, lakini Mola Manani kamwondoa Palipo pema, siku ikishawadia, roho yako hutoweka, hakuna cha kuzuia, ndugu yangu utakwenda.
Mashallah, mashallah. Nadhani mmemsikia Ukhti Mwana na ujumbe wake mkubwa, siku ikishawadia roho yako yatoweka. Ni ujumbe mkubwa sana. Ukhti Mwana, unapatikana vipi katika social zako media?
Mimi Facebook napatikana kwa jina la Ukhti Mwana, Instagram Ukhti Mwana, na WhatsApp namba napatikana kwa 0654296609.
Una lipi la kuambia fans zako, chochote kile unachotaka kuambia?
La kwanza kabisa nawaambia nawapenda, na chengine ambacho nawaambia kwamba wasichoke kunivumilia, wasubirie, yani kuna vitu vingi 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 vizuri ambavyo vinakuja. Kwa hiyo wasinione nipo kimya, hapana, kuna mabomu nayaandaa. Kwa hiyo wasubirie insha Allah.
Kuna mabomu yanaandaliwa, Ukhti Mwana anatueleza. Mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, mwanzo wa kipindi hiki ndio mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine. Muhimu zaidi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya DDAY TV. Tunapatikana ndani ya social media DDAY TV TZ, Facebook, Instagram na Twitter. Ulikuwa nami Omary Shehozatz, shukran sana, wabillahi tawfiq.